Mbunge wa Garissa Mjini Mohamed Dekow Amefutilia Mbali Madai Ya Gavana Wa Garissa Nathif Jama Kuwa Serikali Kuu Na Wabunge Wa Eneo Hilo Hawajawajibika Katika Kuhakikisha Kuwa Eneo Hilo Linafaidika Kimaendeleo. Haya Yanajiri Baada Ya Gavana Jama Kudai Kuwasuta Wabunge Hao Waliotaka Kujua Ni Yapi Gavana Huyo Amewafanyia Wakazi Wa Garissa, Akidai Kuwa Wabunge Hao Wameshindwa Katika Kutimiza Wajibu Wao Ikiwemo Kutoa Huduma Muhimu Kwa Wakazi Wa Garissa. Dekow Amedai Kuwa Ilhali Asilimia 85 Ya Fedha Zinasalia Kwenye Serikali Kuu, Serikali Ya Kaunti Haijatumia asilimia 15 Zinazotolewa Kwa Kaunti Hiyo Vipasavyo.
Naomba kukaribisha regional coordinator.
Please come and audit me and my government what we are doing with the 15%. But how can we audit you for the 85%? It is saying, ukienda leo to a number of the schools, national government schools in this county, they are dead. Infrastructure is dead. Toilets hakuna. It's a terrible situation. Where is the 85% share that belongs to us as a county? Our MPs are very good in talking about, not just me, our MPs, particularly for Northern Kenya. Now, this one, I think, with your help, has to be an agenda for the leadership of this region.
Jana alisema, unajua Kisomali ndio kitu tamu sana. Gavana jana alisema sisi wabunge wa kutoka hii county ya Garissa hatufanyi kazi na hatushughulikii maneno ya watu ya Garissa county. Mimi nataka kusema namna hii. Na alisema ya kwamba iko 85% ya national government resources imebaki kwa national government. Na hiyo ni kweli yake. Na amesema hawa wanapewa 15% of the national resources. Na hiyo ni kweli. Lakini ajue ya kwamba hiyo 85% hiyo pesa inaenda kutumika wapi? Moja ni kwa national defense, watu ya jeshi, ingine ni kwa police, APs, KWS, all the security agencies. Wengine ni foreign affairs. Pesa ingine inaenda kwa education ambayo imechukua a fifth of the national budget, 630 billion Kenya shillings imechukua hiyo education sector.
Naam.